Karibu Tuzo Online.
Ya wachezaji
Kwani wao wana magoli mangapi? Forward wao wana magoli mangapi?
wao kina
Si matatu?
nani Mayele
Na Phili ana magoli matatu. Phili amecheza mechi 7, ana goli 6, mechi moja tu ndo hajafunga. Kila mechi anatupia. Umenielewa? Na yule sio forward halisi, yule namba 10. Lakini mzungu juzi kaingia dakika 7 kaka. Wewe sijui ulikuwa unaangalia mpira?
Msikepo.
Hata kwenye TV hujaangalia?
Nilikuwa watu wanamshangilia, watu wanamtamani,
Ah. Mzungu ana balaa. Mzungu ana balaa na mimi binafsi yangu, mimi sijawahi kusema mzungu tumepiga.
kumbe sio mbovu yule, hamkupiga
Mimi ni hata wasimame mashabiki wote wa Simba wamkatae mzungu, mimi nitamsupport. Naelewa nini maana mtu anaposema mchezaji. Alafu watu wanajua yule mzungu amesajiliwa na yule kocha ambaye ameondoka. Mzungu amesajiliwa na Simba wenyewe. Na mzungu ndio mchezaji mwenye mkataba mrefu Simba, kama hawalijui hilo. Kwa hiyo bado yupo sana. Tunasubiria tu Manzoki amalize miezi yake 4, dirisha dogo yuko hapa. Kwa hiyo tutajuana vizuri.
kwa Manzoki anakuja,
Sasa kwani linaumishi? Asipokuja mmesema kabisa Manzoki asipotoa Simba mnipige mawe mpaka nife. Umenielewa? Manzoki ana mkataba miezi 4 na ameenda kule kwa sababu za msingi. Umenielewa? Kwa hiyo wao kama wanasema safu ya washambuliaji haipo sawa, tayari na sisi ndio sisi hatuna, wao wanasema safu ya washambuliaji haipo sawa. Wao safu yao ya washambuliaji ipo sawa. Mayele amepata nafasi 11 amefunga goli 3. Moses Philip amepata nafasi 3 amefunga goli 2. Tofauti hapo.
kwa unaweza kupima pale
Umenielewa? Yaani unaweza ukapima. Kwa hiyo Moses angepata nafasi hizo 11 angeshinda hata kwenye goli 9 hivi. Lakini kapata nafasi 3 mechi ya juzi kashinda goli 2. Mayele kapata nafasi 11 done free kabisa. Ameshinda magoli haya 3. Kwa hiyo unaweza ukapima kati ya ukachambua kati chuya ni zipi mchele ni upi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu sina mashaka na forward wangu. Baba kuna Augustine Okrah. Ana balaa huyo, anajua boli huyo. Hatari.
balaa.
Hatari. Yaani hilo balaa jingine hatari kaka. Kwa hiyo mimi binafsi yangu mimi nina kila imani ya kila mchezaji ambaye amesajiliwa Simba. Ya hivyo yani. Kwa hiyo tatizo likitokea nahisi ni tatizo tu la kimichezo. Kama mchezaji ametoa boko hilo ni tatizo la kimichezo. Kama mchezaji amecheza chini ya kiwango ipo hivyo, wale pia ni wanadamu. Kuna siku na siku hawaamki vizuri. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe kwa siku unaweza ukaamka ukawa hujisikii hali ya kufanya kazi, yule ni nani? Kwa hiyo watu inabidi wawe wana, kabla hujamlaumu mtu jifikirie wewe hukuwahi kuwa kwenye hiyo hali. Umenielewa? Kwa hiyo hata wale wanadamu wana moyo, wana nyama, wana matatizo yao, wana familia zao. Hivyo yani inawezekana kuna siku mchezaji ameamka hayuko vizuri kifiziko, ndio maana unaona anacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo tukubali kwa matokeo kwamba kinachotokea ni sehemu ya mpira. Ukiwa mwana michezo unaelewa, ukiwa shabiki wa matokeo huwezi kuelewa. Kwa hiyo wana michezo ni wachache sana, mashabiki wa matokeo ni wengi. Kwa hiyo tuko hivyo hivyo yani.
Una mashaka na Mgunda kwenye mechi ambazo zinakuja za kimataifa?
Yule Mdigo kaka, Mdigo mwenzangu, Wadigo hatunaga shughuli ndogo. Umeona mzungu anafundishwa na Mswahili sasa hivi anaelewa.
Anaelewa.
Umeona? Mzungu wa Mswahili na mzungu wa yule kocha mwingine tofauti. Huyu mzungu mpya kazaliwa upya. Chama mzee wa Locomotive kazaliwa upya. Umeelewa? Chama sasa hivi anakaba. Uwanja mzima na uzurula yeye ule uwanja wote. Umeelewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi nina imani kubwa na Mgunda. Nahisi uongozi utamwacha katika hizi mechi mbili tatu za kimataifa pia, lakini pia mechi ya Mbeya City bado huwezi kumkabidhi ile timu kidogo, huwezi kumkabidhi tu, lazima kwanza uangalie na uongozi wenyewe unaangalia pia kwa jicho la tatu. Kwa hiyo binafsi yangu nina imani naye na ninaamini kwamba Wadigo hatunaga kazi mbovu, hatuje kupewa kazi tukaharibu. Sisi tunanyooka, sisi tunalipa kwa keshi, hatukopeshi.
Kwenye hii michuano ya klabu bingwa nyinyi mnaenda kuanzia ugenini mnamalizia nyumbani. Unaona kuna percentage ngapi za kusogea mbele dhidi ya Premier?
Sisi tunawaza nusu finali, wenzetu wanawaza kuingia makundi.
Yaani nusu finali ya klabu.
Sisi tunawaza nusu finali.
Yaani makundi hata mwanzo ni kawaida.
Simba kuingia makundi is not a story. Ni jambo la kawaida. Simba kuingia robo finali sio story. Simba akiingia hatua ya nusu finali the big story.
Kwa wao ndio story.
Wao kuingia makundi ndio story. Sisi tushavuka huko. Umenielewa? Tushavuka. Kwa hiyo mimi tunaanzia nyumbani, tunamalizia, tunaanzia ugenini tunamalizia nyumbani. Tuna nafasi kubwa sana ya kuvuka nafasi hii na sio jambo tuseme kwamba kubwa sana. Alafu sisi kushinda ugenini sio jambo pia kubwa. Tushampiga AS Vita kwao, tushapiga Nyasa Bullet kwao. Hivyo yani, kwa hiyo ni vitu stories za kawaida. Wao wanasema wamecheza ugenini, ugenini ni Chamanzi. Kwa Mkapa ugenini, hawajawahi kushinda ugenini. Hata nyumbani kwenyewe hawajawahi kushinda, wakashinda ugenini wamelogwa.
Migoli yote hiyo.
Migoli 9.
Migoli 9. Na walifurahi kweli.
Sasa wewe mtu hujawahi kumfunga hata mtu mmoja kwenye klabu bingwa usifurahi. Umepata kibonde kama kile. Oh, nyoa wameshinda lakini hawana amani.
Kwani nyie mngempata Zalani mngemfunga ngapi?
Kama wao mechi mbili wamempiga 9. Huoni kama wao wamekuwa na performance nzuri sana?
Mimi sitaki kuongelea Zalani, wewe unafananisha pilau na kande. Ndio tofauti kabisa kabisa.
Tofauti kabisa.
Yaani ardhi na mbingu.
Lakini mechi yenu ya ligi kuu nakumbuka ile ya Prison mlisafa sana kuscore goli.
Kabisa. Yeah.
Kwa nini? Mbona kama kwenye klabu bingwa mnaonekana mnakuwa bora zaidi? Nini ambacho
Kuna Simba mbili. Ibenge wakati tunacheza naye mechi ya kirafiki alikwambia ukiitazama Simba ya ligi afu ndio ukaipima ukaenda kucheza nao kimataifa itakufunga. Umeelewa?
Kwa kuna Simba mbili.
Ziko mbili kaka. Kuna Simba ya ligi na Simba hiyo Simba kimataifa hailogeki. Yaani hiyo hailogwi. Hiyo hailogwi.
Kwa hiyo ya ligi
Ya ligi inachezwa inalogwa logwa, lakini sasa hivi tumejipanga. Mechi na Prison, Prison hatuye kuwafunga takriban misimu mitatu. Yeah. Na wamekuwa ni wagumu sana. Kwa hiyo binafsi yangu mechi ya juzi ilikuwa yani katika ushindi ambao ulikuwa ni wa furaha zaidi ni mechi ya juzi. Kwa hiyo binafsi yangu mechi nyingine ambayo naiona ambayo ni ngumu itakuwa tough kidogo na Mbeya City, lakini all in all kwa kabisa, all in all God atabless tutaweza kushinda na tunacheza pia kwao, tunaanzia kwao.
ambao waliwafunga msimu
Kwa hiyo na watu wasahau kwamba msimu huu watu wamesajili sana. Ligi ni ngumu pia msimu huu. Sio kila mtu atakuja utamfunga funga tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo wamejipanga, lakini Simba Club bingwa ni Simba ya tofauti kabisa. Tofauti kabisa kabisa.
na ligi tofauti kabisa.
Ziko mbili kaka. Yaani Simba Club bingwa ukigusa unanasa.
Kwa sababu ukitazama michezo ya ligi kuu, kwa mfano mchezo dhidi ya KMC, papatu papatu zilikuwa nyingi, lakini pia Prison ndio hiyo.
Kabisa. Yeah.
Lakini kwenye klabu bingwa mnaupiga mwingi kweli yani.
Kabisa ndio nakwambia sisi tuko mbili. Usije ukaitazama Simba ukachukua klipu za YouTube za Simba ya ligi ukaenda kufanya, utakula, utapigwa kama ngoma. Ukija na Simba ya ligi kuu utadunguliwa kama ngoma, utabutuliwa. Kwa hiyo makocha ambao wanaisoma Simba wanaelewa. Ibenge ni mmoja kati ya mtu ambaye anaielewa Simba, anajua. Na juzi kuna mechi yao kirafiki pia alizungumza, usitazame Simba ya kwenye ligi ya kwao. Ukija kwenye klabu bingwa itakudhalilisha. Na uzuri sisi tuna advantage kubwa. Sisi tukiwa kwa Mkapa kaka, tunaanzia ugenini. Kule papato papato hata tukitoa draw sio mbaya. Sio mbaya, tukija nyumbani tutamnyoosha.
Sawa, una mashaka na TK Master ambaye amekuja kwa Yanga, ambaye Onyango nadhani shughuli yake anaikumbuka, akimpisha Lazarus Kambole wa pale. Unafikiri ataongeza ubora zaidi kwa Yanga ambayo italeta hatari kwenu?
Ya, ligi yetu haichukui wanariadha, haifanyi riadha.
Nani mwanariadha sasa?
Sasa wewe si mwanariadha tu.
Mchezaji lakini
Yule kaachwa, Berkane kaachwa. Chama kavunja mkataba, ye kaachwa. Ana timu.
kavunja.
Wapi? Mavi.
Berkane.
Ae, wapi avunje mkataba? Ana uwezo wa kuvunja mkataba. Kaachwa. Kaachwa, Chama kavunja mkataba. Kwa hiyo unaweza kutofautisha hapo. Chama alivyovunja mkataba kule maneno yalikuwa mengi, ndio maana unaweza kutofautisha kati ya ukubwa wa Simba na wao. Sisi jambo likifanyika hata dogo, hata babla ingie kwenye akaunti yake pale, aandike tu neno ambalo lina ukakasi. The big story. Watu watazungumza sana. Wao hata labda watembee bila nguo, ndio itakuwa story kubwa. Lakini hivi hivi sio big story. Kwa hiyo unaweza kutofautisha. Siku zote mkubwa lazima ufuate sana. Sisi ndio timu yenye content. Content ziwe hata sasa hivi ukimpandisha msemaji wetu na msemaji wao, msemaji wetu ndo anaenda, ndio msemaji ambaye anaongoza kwa kuzungumzwa sana sasa hivi mitandaoni.
Msemaji wao kwa maana ya
Kwanza hawana msemaji wale. Wapo tu sasa hivi. Wanatafuta msemaji. Hawana msemaji sasa hivi.
Manara anakuja anamalizia likizo.
Ama miaka miwili.
Miwili.
Likizo hii.
Likizo anamalizia.
Hawana msemaji, wanatafuta msemaji mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ukimwaga udugu bado anaadhibia vijana riski.